Hello once again, Eric Mwingila, karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya graphic design, ambapo leo tutaangalia namna ya kuapply color kwenye maumbo ambayo unakuwa unachora. So let's go on. Kama Adobe Illustrator itafunguka hivi ukiona black screen, kuna njia nyingine ambayo nakupa leo. Unaweza kaja hapa kwenye file, then ukabonyeza new, file new. Last time tulishia kwenye kuchora maumbo, nikasema leo tutakuja kuendelea jinsi ya ku apply color. Sasa kuna aina mbili za color, kuna fill color na stroke color. Fill color ni color ambayo inakuwa ndani ya shape, na stroke color ni color ambayo inakuwa kwenye outline ya shape. Kwa hiyo mfano wa hii shape, maana yake fill color ni red and stroke color ni green. Sasa kwa kawaida unapoanza kutumia Illustrator kwenye color inakuwa ni black and white. Kwa hiyo utaona hapo ukichora shape yoyote, rangi ambazo utapata kwenye fill itakuwa ni white na kwenye stroke kama kwenye outline itakuwa ni black, kwa sababu hata hapo kwenye color fill iko white, stroke iko black. Sasa ukihitaji kuchange color, unachotaka kufanya, una select hiyo shape ambayo umechora. Kuna option mbili. Option ya kwanza unaweza kaja hapa kwenye tools, katafuta tools ya color, una double click. Unaona hii hapa ni fill, maana ukitaka kubadilisha fill unabonyeza hapa kwenye fill, na hapa chini ni stroke. Kwa hiyo ukihitaji stroke una click hapa chini. Click mara mbili kwenye mouse yako, then itafunguka. Hii inaitwa color picker, kwa hiyo kusaidia wewe kupick color yote ambayo unahitaji. Hapa naona rangi ambayo iko hapo ni red, black, white na gray. Ukihitaji rangi nyingine kuna hii slider hapa chini inaitwa hue slider. Kwanza katumia hii kuchagua. Unaweza kutumia kuchagua rangi zingine. Ukimaliza na click OK. Una click OK, then unakuwa ushapata fill color. Ukihitaji pia kubadilisha stroke na select shape, kwenye rangi chagua stroke, vile vile una click mara mbili. Ndio unaweza kubadilisha rangi yote ambayo unahitaji ikae kwenye stroke. Nisema kuna option mbili. Option ya pili ya kubadilisha rangi, unaweza kutumia swatches hapa juu kwenye control. Kama huna hii control, unaenda kwenye window, tafuta control. Then utaipata. Kwa hivyo vile ukihitaji kubadilisha, select shape, njoo hapa. Hapa ni kwa ajili ya fill na hapa kwa ajili ya stroke. Sasa hapa tunaita hii inaitwa color swatches. Hii inasaidia kama unaweza uka-apply rangi kwa haraka zaidi. Kwa mfano ukija hapa inakuwa kwanza kutafuta labda kama unataka, labda nataka rangi nyekundu mpaka naanza kuitafuta nyekundu iko wapi. Lakini tumia swatches, ukiexpand hapa, kama nilikuwa nataka rangi nyekundu nitaikuta tayari rangi nyekundu ipo, kwa nita apply kwenye shape yangu. Kwa hiyo ndio tofauti kati ya hii swatches na color iliyoko hapa. Kwa hiyo vile vile kwa upande wa stroke unaweza kaja kwenye swatches ukatumia stroke ni hapa. Kwa hiyo hii ni fill color, hapa ni stroke color. Unaweza una click pia, unaweza kuchagua stroke ambayo unaipenda uka apply kwenye shape yako. Kuna wakati ambao unaweza kuwa unahitaji kwenye shape either uwe na fill color peke yake ama uwe na stroke color peke yake. Tuanze na fill. Ukitaka kudelete fill kuna option mbili. Unaweza kutumia hapa ama kwenye swatches. Kama utatumia kwenye swatches na kama unataka kuondoa fill, hakikisha una expand kwenye fill. Then huku pembeni unaona kuna hii option ambayo imeandikwa none na click hapo. Nina undo, undo ni control Z. Vile vile ukihitaji kuondoa stroke ubaki na fill peke yake, una select pia shape. Kwenye color unachagua stroke, vile vile unaenda ku click kwenye none. Sasa hivi utaona nina fill peke yake, sina stroke color kwa nje. Option ya pili, kama utatumia swatches pia unaweza kutumia hapa. Ukiangalia hapa pia chini kuna hii option ambayo imeandikwa none kama iliyoko hapa. Ile cha kuzingatia kwenye hii color hapa, kwa mfano hapa color ambayo iko juu ni fill. Kwa hiyo click none maana nitakuwa nime delete fill.
Hivyo basi ukihitaji ku delete stroke, una click hiyo stroke, una click mara moja tu ili ije juu, then una click none. Vile vile utakuwa umeondoa stroke. Vile vile stroke unaweza kaiongezea size ama ukapunguza size. So ukitaka kuongeza size ya stroke una select shape. Hapa juu kwenye control unaona kusema imeandikwa stroke. Mbele kuna stroke weight ambayo ni hii hapa. Kwanza kupunguza size ya stroke hapa au kuongezea size yake. Ukitaka kupata control nyingi kuhusiana na stroke ili uweze kuweka effect mbalimbali kwenye stroke, unakuja hapa kwenye window, unachagua panel ya stroke, nao ni hii hapa. Kwa option zake zingine zimejificha, kwa hiyo unatakiwa ufanye una click hapa kwenye hii menu yake hapa, click then click show options. Kwa hiyo zitakuja option nyingine hizi hapa. Kuna stroke weight ambayo nasema ni size ya stroke ambayo unaweza kaiongeza au kaipunguza. Effect mbalimbali, kuna hii cap, kuna corner na kuna line stroke. Kwa mfano kwenye corner unaweza kuchagua kama unataka round corner unachagua round, au kama unataka bevel ukachagua bevel. Pia kuna stroke alignment, kama unataka iwe nje ya shape, ndani ya shape au katikati. Hii ni align stroke to inside, ina maana kwamba stroke itakuwa inside of the shape kama hivi, na hii ni align stroke to outside, maana stroke itakuwa outside. Kwa hizi ni effect mbalimbali ambazo unaweza kazi apply kwenye stroke. Ukitaka ku apply dash kwenye stroke una click kwenye hiki box, kwa hiyo utaona stroke yako imekuwa dash. Vile vile kuna maelezo mbalimbali hapa, kuna dash, kuna gap. Hapa ni size ya dash, kama unataka kuongeza size ya hizi dash, kwa hiyo unaongeza namba iliyopo hapo. Kama ukitaka size kubwa unaweka kubwa. Kwa mfano zamani ilikuwa 5, sasa nimeandika 10. Unaona sasa hivi dash imeongezeka size. Gap ni nafasi kati ya dash moja na dash nyingine. Ukiweka namba kubwa utakuwa umeongeza nafasi kati ya dash moja na dash nyingine. Kwa mfano hapa ipo 10, kwa hiyo nikitaka kuongeza nafasi, itabidi niongezee point hapa niweke 15. Unaona nafasi kati ya dash moja na dash nyingine imeongezeka. Lakini kama unahitaji dash una uncheck kibox, stroke inarudi vile vile kama ilivyokuwa mwanzo. Vile vile kuna option nyingine hapa chini, lakini hizi option ni maalum kwa ajili ya line. Chagua line segment tool. Rudi kwenye panel ya stroke ambazo nimesema hizi option za hapa ni kwa ajili ya line. Kuna hizi arrowheads ambazo unaweza kuzitumia kuonyesha direction kama una design kitu. Kwa hiyo ukitaka arrow unakuja na expand hapa. Hii ni left arrow na hii ni right arrow. Lakini hakikisha kuwa umeselect hiyo line. Kwa hiyo kuna arrows mbalimbali ambazo unaweza kazi apply hapa. Hapo kuna scale, unaweza kuongeza kikichwa hapa ama kupunguza. Hapo ukiklik hapo na swap hivi vichwa. Kama unataka hiki kiende kulia, kama unataka labda hii ije kushoto na ije kulia, una click hapa kwa ajili ya kufanya swap. Ukihitaji zirudi kawaida, una expand hapo kwenye arrowhead, hiyo una scroll kwenda juu na click hapo kwenye none, unakuwa umeondoa hiyo arrow. Effect nyingine ambayo pia ina apply kwenye line ni hii kwenye hii cap, ndio maana sikuelezea kwenye shape. Kuna round cap, unaona line yangu imekuwa na round, na kuna hii ambayo inaitwa projecting cap. Kwa hiyo hapa pia unaweza kupata effect mbalimbali kwa ajili ya line. Nadhani imeeleweka. Kwa hiyo ukitaka control stroke, fungua panel ya, nenda kwenye window, tafuta panel ya stroke. Kuna hii exercise ya kufanya vitu ambavyo tumevisoma leo. Kwanza kuchora hizi shape, kwa mfano hapa nimesema unachora fill and stroke, hapa just fill, hapa only stroke. Kwa hiyo fanya tu hizi nitumie. Kwenye kipindi kijacho tutakuja kusoma jinsi ya ku group shape. Pamoja pia tutasoma na kitu kinaitwa pathfinder. So usikose, ndio hivyo tunaanza taratibu taratibu, lakini kila kitu kitakuja kuwa sawa. Mwanzo ni mgumu. Hii sio design hapa bado tuko kwenye mazoezi. Yaani sasa hivi nakufundisha jinsi ya kutumia tools. Sababu designing unatumia tool. Kwa hiyo ufundi wako kutumia, ukijua kutumia tools vizuri ndio utaweza kudesign vitu Vizuri. Kwa hiyo zingatia vitu vya mwanzo kwa sababu mbeleni utakuja kuviapply hivi hivi vitu ambavyo tunajifunza huko mwanzoni. Usipozingatia huko mwanzoni, mbeleni kutakuwa kugumu. So tunaona kipindi kijacho.